Hujambo na karibu katika udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Leo ni tarehe 14 ya mwezi wa 6 mwaka 2023. Siku nyingine nzuri kabisa ni kukaribisha kunako dukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania, dakika kadhaa za kutazama namna magazeti ya Tanzania yalivyoandikwa kwenye kurasa zake za mbele. Jina langu ni Shehani Mzaina, hii ni Toka Zamani TV. Kubwa nikukumbushe, kama ndio mara ya kwanza kabisa unaungana nasi, usisahau kusubscribe, kubonyeza alama ya kengele ili unapata taarifa mbalimbali kiganjani mwako. Lakini pia ungana nasi kunako Facebook kwa jina la Shehani Mzaina, Instagram ni Toka Zamani TV _TZ, Twitter na TikTok ni Toka Zamani _TV. Na bila kupoteza wakati, tunazo dukuzi siku hii leo kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Samia azuia uuzaji chakula nje, atangaza kuongeza hifadhi ya chakula. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti hili limeandika kicheko wanahabari, marekebisho sheria ya habari yajibu kiu yao, kukatiwa bima serikali, wadau wapongeza. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Huduma hafifu za maji zapoteza trilioni 5.6 kwa mwaka. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 20. Viongozi wanaofariki kuagwa kitaifa Dodoma. Habari katika ukurasa wa 3. TAMISEMI sasa kuna naibu makatibu wakuu wanne. Habari katika ukurasa wa 3. Samia aagiza utalii wa utamaduni utangazwe. Habari katika ukurasa wa 2. Sekta binafsi yapewa nguvu kisheria miradi ya PPP. Habari katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti Habari Leo limeandika mahojiano maalum, Msuya aeleza msukosuko wa ajira alipohitimu, alikataa ualimu Tanganyika, DC Mzungu aligoma kumpokea. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 5 wa gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Pamoja na gazeti Habari Leo mikononi mwangu, ninalo gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele ni posho za mafunzo polisi za zua jambo, askari wanong'onika kutolipwa licha ya serikali kusema zinatengwa, yadaiwa waliolalamika wameswekwa ndani, Misime ya kanusha. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Mahakama ya Afrika yazuia wakurugenzi kusimamia uchaguzi. Habari katika ukurasa wa 3. Ahueni ya mswada wa habari. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3 ikisema bunge limepitisha marekebisho ya mswada huo huku baadhi ya vifungu vikibadilishwa. Hata hivyo, wadau wa habari nchini wametaka hatua zaidi, wakikumbushia ahadi ya Rais Samia kwa wanahabari. Habari katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti hili limeandika bosi TANROADS apanda kusiluka wasaidizi wa Samia sasa mabalozi. Habari katika ukurasa wa 2. Samia familia zitunze chakula, hali si shwari. Habari katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi Jumatano ya leo. Tulitazame sasa gazeti Majira, gazeti huru la kila siku lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Rais Samia atangaza neema kwa wakulima, ataja hatua zinazochukuliwa kukabili mfumuko bei wa chakula, kuwa na misimu miwili ya mavuno, serikali yawekeza fedha nyingi. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. Tiba yanukia vikwazo sheria ya PPP. Habari katika ukurasa wa 4. Usanifu kituo cha pamoja Manyovu wakamilika. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. JKT yafunga milango vijana form 6. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. Habari nyingine zilizopewa kipaumbele kwenye gazeti Majira ni MRC Bara wapewa maelekezo maalum. Habari katika ukurasa wa 3. Walioziba mishipa ya damu ya miguu waitwa JKCI. Habari katika ukurasa wa 4. Watu 41 wauawa katika shambulizi DRC. Habari katika ukurasa wa 19. Benki Kuu yaeleza mwenendo wa uchumi na kupungua kwa fedha za kigeni. Habari katika ukurasa wa 7. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Tulitazame sasa gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Samia azuia chakula kuuzwa nje, ghala la taifa kuhifadhi tani 700,000 zaidi mara 2.5 ya mwaka jana. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 2. Wadau wa habari waona nuru mswada wa sheria yao. Habari katika ukurasa wa 3. LHRC yataka mapitio ya mkataba wa bandari. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 2. Lakini pia gazeti Nipashe limeandika muuguzi mbaroni tuhuma kubaka mjamzito miezi 9. Habari katika ukurasa wa 5. Ripoti ya baini rushwa ngono kikwazo zabuni kwa wanawake. Habari katika ukurasa wa 19.
Lakini pia gazeti Nipashe yaliyomo limeandika ripoti ya uchunguzi sehemu ya 3, DC yafunguka sababu operation askari pori dhidi ya wanakijiji, habari katika ukurasa wa 4. Mshtakiwa kesi ya kulawiti agoma kujitetea dakika 8, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 7. Waziri atangaza mazao utalii yanayopatikana Tanzania pekee, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 8. Lakini pia gazeti hili limeandika michezo, Yanga yatoa msimamo Mayele Nabi, habari katika ukurasa wa 24. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe mwanga wa jamii. Ninalo gazeti Raia Mwema, muungwana ni kitendo, lenye habari iliyopewa kipaumbele, uwekezaji bandari ni Zitto atoboa siri nzito, asema faida ni kubwa kuliko kawaida, mapato kuendesha nchi, ataka uwekezaji nusu kwa nusu, ashauri kasoro zirekebishwe. Dr. Wilbrod Slaa funguka, aunga mkono uwekezaji, atoa ushauri wake, habari katika ukurasa wa pili. TLP sasa yachungulia kaburi, vigogo wanyukana nafasi ya Mrema, msajili atishia kuifuta, habari katika ukurasa wa 3. Serikali Zanzibar yapigwa mawe, ACT yaipopoa kutokana na taarifa ya CAG, habari katika ukurasa wa pili. Watumishi watumbuliwa kwa upigaji fedha, habari katika ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti Raia Mwema, habari nyingine zilizopewa kipaumbele ni chama cha kikomunisti chanukia, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. Ukweli kuhusu bandari, habari katika ukurasa wa 10 hadi ukurasa wa 11. Makala TFF yamheshimisha Rais Samia Suluhu, habari katika ukurasa wa 20. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Raia Mwema Jumatano ya leo. Tulitazame sasa gazeti Uhuru ukweli daima, lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni Rais Dr. Samia ashusha neema kwa wakulima, atangaza serikali kununua tani 250,000 za chakula, lengo kuhakikisha taifa linakuwa na akiba ya kutosha. Habari katika ukurasa wa pili. Majaliwa ufanisi uzingatiwe zaidi miradi ya maji. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 3. Dr. Mwinyi aishukuru Korea kuchagiza kasi ya maendeleo, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Muuguzi adaiwa kumbaka mjamzito wa dini, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Bilioni 116 za tengwa ununuzi wa vifaa tiba, habari katika kurasa za ndani za gazeti Uhuru. Uhuru limeandika bunge lapitisha marekebisho 9 sheria huduma za habari, Bongozozo kuyanadi mazao ya utalii nchini, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Uhuru ukweli daima. Tulitazame sasa gazeti Tanzania Leo, sauti ya Mtanzania, lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Slaa aunga mkono uwekezaji bandari, ashauri serikali kurekebisha dosari mkataba wa DP World, asema mikataba ya aina hii sio migeni ulimwenguni. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Bunge lapitisha muswada wa marekebisho sheria ya PPP. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Rais Samia afanya uteuzi. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Kontena la ua daa. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3. Rais Samia, msiuze chakula nje ya nchi, asema serikali itanunua, ataka wananchi kujiwekea akiba. Habari katika ukurasa wa 4. Tanzania Leo limeandika Zanzibar kunufaika na biashara ya kaboni. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3. Muuguzi mbaroni kwa kumbaka mjamzito. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Tanzania Leo, sauti ya Mtanzania. Ninalo gazeti Demokrasia mikononi mwangu lenye habari iliyopewa kipaumbele ni sakata la wakurugenzi wa wilaya kusimamia uchaguzi, mahakama ya Afrika yapiga marufuku. Habari katika ukurasa wa 3. Mkataba wa DPW wamnyanyua balozi Slaa. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Wanawake wavamiwa, wacharangwa mapanga na kubakwa. Habari katika ukurasa wa 3. Wafanyakazi wateja Exim wachangia damu. Habari katika ukurasa wa 8. Kampuni ya simu Infinix yatangaza fursa nyingi Juni hii. Habari katika ukurasa wa 7. Jela miaka 29 kubaka mtoto kumwambukiza magonjwa zinaa. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. Maoni gazeti Demokrasia limeandika la mkataba wa bandari limetuvua nguo tuchutame. Habari katika ukurasa wa 11. Uwekezaji DPW na uhalali wa kisiasa Tanzania. Habari katika ukurasa wa 13. Mawaziri kuwa wabunge ni mgongano wa mihimili. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 10. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Demokrasia. Pata nakala yako liweze kusoma kwa undani zaidi habari hizi ambazo zimeandikwa kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili.
Tutazame sasa habari za michezo na burudani kwenye magazeti ya michezo na burudani siku hii ya leo, na mikononi mwangu ninalo gazeti Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Simba mpya, ngoma limewaka, wakubaki wa kusepa wapya ni hawa. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Morrison awapa Kaizer siri za Nabi, ataja sababu tatu wa Sauzi waweka mzigo wa kufuru. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika tajiri kuibeba Manchester United jumla. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Azam FC yasafisha benchi lote, habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Tarimba awapa neno Yanga, Kaseja awapa tano Diarra Manula, habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Transfer Zone, Moisés Caicedo anukia Chelsea, habari katika ukurasa wa 8. Arsenal Rice dili lao limefika patamu, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani. Gazeti Mwanaspoti linakamilisha rukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania kupitia hapa Toka Zamani TV. Asante kwa kutuchagua, asante kwa kuwa pamoja na sisi.